Naomba nimkaribishe afande wangu kamishna mkuu wa polisi jamii mkoa wa Kinondoni, naye aweze kuelezea machache alionao. Asanteni sana.
Assalamu alaikum. Mbele yenu ninaitwa Ali Shughuli Wendo, ni mkuu wa ushirikishaji wa jamii mkoa wa Kipolisi Kinondoni. Cheo changu ni kamishna wa jeshi la polisi. Lakini vile vile na faida kubwa ya kuja msikiti huu kwa sababu ndio msikiti ambao nina swali hapa. Nikivaa kiraia mjui, lakini nikivaa hivi ndio mtanifahamu. Lakini nashukuru sana uongozi kwa kutupa nafasi hii kwa ajili ya kuja kuongea kama alivyosema shehe wetu wa mkoa pamoja na mkaguzi huyu ambaye ni msaidizi wangu. Timu hii imekuja kutoka makao makuu ya mkoa wa Kinondoni. Alikuwa afike kaimu kamanda Afande Johari, lakini ameenda msikiti mwingine kwa ajili ya ibada, kwa amechelewa. Lakini yupo Dr. Atosha tuko naye na station na Sergeant Deborah Dorothy yuko hapo kwa wanawake. Sisi tumekuja kama alivyoongea, lakini kubwa zaidi masuala mawili: masuala ya ushirikishaji wa jamii na masuala ya ukatili. Mwenzangu amejikita sana masuala ya ukatili, lakini mimi nijikite kidogo masuala ya ushirikishaji wa jamii. Najua muda umeenda sana na watu wanachukua muda kwa ajili ya shughuli zao, lakini nitachukua muda mfupi sana ili watu waendelee na shughuli zao. Shehe wa mkoa pia akasema na shughuli yake pia anataka aende, na kila mmoja wetu hapa ana jambo lake anataka aondoke. La kwanza kabisa ni kuzungumzia masuala ya ushirikishaji wa jamii. Nini maana ya ushirikishaji wa jamii? Ushirikishaji wa jamii ni kuhusisha wananchi wa jamii yote, makundi yote katika kupanga na kuamua kwa jambo wanalolihusu. Huo ushirikishwaji unaweza kuwa wa moja kwa moja au wa wawakilishi au wananchi wenyewe kuwachagua wahusika. Kuna faida nyingi sana ushirikishwaji wa jamii. Moja wapo ni ushirikiano wa karibu kati ya jeshi la polisi na wananchi, lakini kuwa na mazingira mazuri ya kuaminiana kati ya jeshi la polisi pamoja na wananchi, lakini vile vile inasaidia kuondoa matatizo ya kihalifu kati ya jeshi la polisi na wananchi. Kwa nini sisi tumekuja hapa? Tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa muda mfupi, kwa sababu madhehebu ya dini ni wadau wakubwa wa ushirikishaji wa jamii. Ndio maana tumefika hapa. Kwa mara ya kwanza ndio tumekuja leo msikitini, lakini tunaenda pia makanisani. Kwa maana hiyo, ushirikishaji wa jamii ni jambo muhimu sana kwetu kwa ajili ya ulinzi na usalama. Kwenye jeshi la polisi, ulinzi shirikishi ni mkakati mpya wa utendaji kazi wa jeshi la polisi wenye kuweka mazingira mazuri ya ushirikiano kati ya wananchi pamoja na jeshi la polisi. Ushirikiano huo unatusaidia kupunguza uhalifu kwenye maeneo yetu. Mfano, kama unaishi nyumbani kwako, una jirani yako mnafahamiana, lakini mmoja yeye anafahamika vizuri, anaenda kazini, anarudi mapema, anaonekana, lakini mwingine huwa haonekani wala hafahamiki vizuri, lakini tabia yake usiku ni kuja na mali ambayo haeleweki imetoka wapi na muda kutoka pia hajulikani. Wewe kule mtaani unamuona tu, unasema chini kwa chini, kuongea kwa sana hutaki, lakini unaongea tuseme kwamba yule ni mwizi. Sasa ili uweze kutusaidia au usaidie wananchi wako, ni bora basi ukaja kwenye jeshi la polisi ukatoa taarifa. Utakapotoa taarifa kwa yule mhalifu ukatuambia kwamba kuna mtu hapa Huwa tabia yake ni kuja usiku na kutoka usiku, na anakuja na mali za zisizoeleweka. Ni rahisi sisi kwetu mkitupa taarifa kuja kumkamata. Kumkamata kwetu hatuwezi kumkamata bila nyie kuja kutoa taarifa. Kwa hiyo taarifa ni jambo la msingi sana katika kuzuia uhalifu. Jambo jingine, kule mitaani kuna vikundi vya ulinzi shirikishi. Vile vikundi vya ulinzi shirikishi vinatusaidia sana au vinasaidia mitaa yenu kuwa salama. Tunatoa rai, mkishirikiana nao kule kuna michango ambayo inatoka kwa ajili ya kuwasaidia. Ni vizuri mkatoa ili usalama uendelee kuwepo. Hata kama wewe una nyumba yako umeweka geti, una mbwa, lakini shirikiana na jirani zako ili usalama uimarike zaidi. La mwisho niwaambie tena kwamba huu mkakati wa jeshi la polisi kuleta ushirikiano kati ya wananchi pamoja na jeshi la polisi, mkuu wa jeshi letu Afande Wambura amepeleka kila kata nchi nzima askari mwenye cheo cha nyota moja kama huyu hapa Christopher. Simama. Kila kata ina mkaguzi kata, ana cheo hicho mnachokiona, lakini pia amepata elimu nzuri. Lengo lake kubwa yule ni kushirikiana na watendaji wa kata, wananchi, ili kuzuia uhalifu katika maeneo hayo. Bila ushirikiano wa jeshi la polisi hatuwezi kufanikisha uhalifu uweze kutokomea. Niwaombe tushirikiane na jeshi la polisi, lakini vile tushirikiane na vile vikundi vya ulinzi shirikishi vinavyolindwa, vinavyofanya kazi ya doria kule kwenye eneo yenu, ili ulinzi uwekwe salama. La mwisho kabisa, ni vizuri sasa, unaweza ukapata jambo lolote ukaona ulipeleke wapi ili lifanyiwe kazi kwa haraka. Leo hii nakupa namba ya simu ya kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni, ya OCD wa Magomeni, namba ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Kinondoni na namba ya mkuu wa upelelezi wilaya Magomeni, ili ukipata tatizo la haraka mpigie huyo ili yeye naye atoe maelekezo ili kufanikisha jambo hilo. Mfano, wewe uko nyumbani kwako unaona watu wanazunguka zunguka, wanapiga piga mkuta, kwa bahati nzuri ukaona kundi la watu wengi, hilo lazima unakuwa na mashaka. Basi mpigie kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni, mpigie OCD wa eneo lako au mpigie OCCD wa eneo hilo ili alifanyie kazi. Ukiwapigia hawa ni rahisi kutekeleza kwa haraka, kwa sababu ndio viongozi wakubwa kwenye eneo hilo. Baada ya kusema hayo, namba za simu za afande RPC wa mkoa wa kipolisi Kinondoni ni hizi zifuatazo: 0739 00 99 76. Narudia, namba ya polisi kamanda ya polisi mkoa wa Kinondoni ni 0739 00 99 76. Hiyo ni namba ya kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni. Hata kama uko wapi, uko kwenu kijijini, huko nyumbani kwako ni Dar es Salaam, watu wanameingia ambao huelewi, ukimpigia huyu utapata huduma ya haraka au utapata msaada wa haraka. Namba ya pili ya namba ya mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Kinondoni. Mkuu wetu wa polisi mkoa wa Kinondoni amehama, anaitwa Makuri, ameenda kwenda kuwa kamanda mkuu wa polisi wa Njombe, lakini amekuja mwingine. Lakini kuna namba serikali hiyo, itumie pia hiyo. Namba yake ni 0658 444 592. Narudia, 0658 444 592. Namba ya mkuu wa upelelezi wa Magomeni, wilaya ambayo ndo msikiti huu uko chini ya wilaya hiyo, ni namba ya OCD ni kama ifuatavyo: Ni 0659 0659 88 28. Samahani, narudia tena 0659 88 53 28. Narudia 0659 88 53 28. Hii namba naikumbuka kidogo sababu nilikuwa OCD hapa kabla sijahamia Kinondoni. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, tunashukuru sana. Ya kwangu mimi mwenyewe haiwezekani natoa namba za wenzangu alafu mwenyewe sitoi. Kama kuna issue ya haraka, issue ya msaada, basi mimi nitakupa. Sehemu yoyote, wakati wowote. Napata tabu sana watu wakikamatwa barabarani hapa napigiwa simu, lakini unawasaidia, utafanyaje? Lakini usifanye makosa kwa kusudi kusema kwamba utasaidiwa. Litokee kama limetokea tu. Ya kwangu mimi ni 0715 01 01 tena 95. Narudia 0715 01 01 95. Asanteni sana.
Asante, asante Afande Wendo, kamishna, pamoja na ndugu yetu Bwana Christopher. Sisi kwa sababu tuko msikitini tunasema Mungu awajaze kila la kheri. Mlichokifanya leo ni moja katika vitu vipo katika msingi wa sadaka bora, sadaka tunjaria, kwa sababu hakuna sadaka bora duniani zaidi ya elimu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na sina shaka kwa namna nilivyowazoea ndugu zangu wapenzi wangu wa Kichangani wamepata elimu ya kutosha, ndivyo sivyo? Na namba za simu tumezichukua. Hii inajulisha nini? Kwamba jeshi la polisi ni letu na liko pamoja na sisi. Ndio maana alikutungoja sisi twende, limefanya wajibu wake, wamekuja misikitini kwa kujua kwamba huku misikitini kuna watu wote, wadau wote wa aina zote, na hasa sisi kwa imani ya Kiislamu ni wenzetu sana polisi. Niliwahi kuongea siku za nyuma kipindi kile IGP akiwemo Bwana Hussein Mwema aliwahi kuniita kidogo katika mazungumzo, aliniambia mimi napenda sana hotuba zako, nimefurahishwa na wewe. Nikamwambia kwa sababu mimi na kopi kwenu. Nimemwambia hiyo. Mimi na kopi kwenu nyinyi askari hasa wakubwa. Kivipi? Nikamwambia nimejikuta mimi na nyinyi kazi yetu moja. Kazi yangu mimi kama shekhe ni al-amru bil ma'rufi wan nahi anil munkar, ni kuamrisha mema na kuondosha na kukataza maovu. Nadhani ndio kazi ya polisi hiyo hiyo. Kwa hiyo tunatofautiana wapi tunaripoti. Mimi naripoti kwa Mungu, wewe unaripoti kwa Mama Samia. Mungu akulipe kila kheri. Lakini kazi ni ile ile. Karibuni sana, na sio kama hivi leo tu. Mnaweza tukafanya kila mwezi mara mbili, mara tatu, mara moja, inategemea na ratiba zenu, kwa sababu binadamu sisi tumeumbwa na kupokea na kusahau. Inawezekana haya leo tukayasahau, lakini mkija tena mtatukumbusha. Karibuni sana jamani, muda umekwenda sana na sasa ni saa 8 kamili. Tumewaweka, lakini tumeweka kwa faida yetu sote. Tusomeni Fatiha moja, tumuombe Mwenyezi Mungu, kisha leo tuondokeni mwendo wetu wa kawaida, tuwahi mambo yetu. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ya rabbal alamin, ewe usiohitaji kufundishwa wala tafsiri ya mambo, sisi waja wako madhaifu tumekaa hapa msikitini kwa ajili ya kukuitikia. Tuna mengi katika vifua vyetu na matakwa yetu ambayo hatuwezi yote kuyataja kwa ndimi na vinywa vyetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ututekelezee hayo kwa namna nzuri inayokuridhisha wewe, lakini yenye kurudisha kheri kwetu sisi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Ya Rabbal alamin, tunakuomba pia udumishe amani ya nchi yetu, lakini umsaidie mama yetu Mama Samia Suluhu na wote wanaomsaidia katika namna ya kuongoza nchi hii, waondoshee kila aina ya zito, Lakini umpe busara, hikma, weledi katika kulifikisha jahazi hili la Tanzania panapostahiki. Hakika wewe ni muweza na ushindi kwa lolote. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaibi dunya wad din. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati muslimin birahmatika arhamar rahimin. Na ndugu zetu hawa, ndugu zetu wa polisi waliokuja hapa kutupa elimu hii, Mwenyezi Mungu waondoshee mazito na changamoto za kazi zao, uwafanyie wepesi katika kule wanapoelekea, hakikisha uwatengenezee maslahi yao,